Ni ndege namba 106 ambayo ilitokea siku ya Jumamosi, ikiwa ni ndege inatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Ndege yetu iliondoka saa 12 kamili na baada ya nusu saa kulikuwa na harufu ya moshi na baadaye moshi wenyewe ulionekana ndani ya ndege, na hii ilitokana na tatizo la injini moja ya hiyo ndege. Na sisi tunavyofahamu na wote wanaofahamu wanaohusiana na mambo ya ndege ni kwamba kulikuwa kuna injini moja kupata joto sana, na katika kule kupata joto sana injini ina, kutokana na jinsi inavyofanya kazi, kunakuwa na mafuta mengi sana kwenye injini. Yale mafuta ndio yalianza kutoa moshi, sio kuungua, na ule moshi ukaingia kwenye mfumo wa kurekebisha hewa, yani air conditioning, na ukaonekana kwenye cockpit au kwenye sehemu ya kukaa abiria. Na baada ya kuwa kwamba umetokea, ni kweli hilo ni la kawaida kabisa, ndege iko juu na watu hawaelewi ndege, kukawa sasa na uoga kwa abiria wetu, lakini hali haikuwa ya kusema kwamba imeleta tabu hivyo, na ndio maana tulichukua hatua za kwanza za kiusalama ambazo nafikiri zilifanywa vizuri sana na watumishi wetu ndani ya ndege, lakini na marubani pia ambao walikuwa wanajua kwa kweli nini kinatokea, ikiwa ni pamoja na kuwapa taarifa abiria kwamba wasiwe na wasiwasi, hali iko kawaida. Na ule moshi uliendelea kwa takriban dakika 5, na baada ya hizo dakika 5 ulikuwa umekwisha. Na hiyo ilikwisha ikiwa ni pamoja na kuzima injini moja, na hii ni kawaida, ni procedure ya kawaida ambapo ndege yetu inaweza ikaenda na injini moja. Lakini kwa kuthamini zaidi swala la usalama, rubani kiongozi aliamua arudishe ndege Dar es Salaam, na ilirudi. Ilichukua kama dakika 25 hivi toka tatizo limetokea mpaka ndege imerudishwa. Ilitua salama na ilikuwa na abiria 122, na tukafanya utaratibu wa kuwapatia ndege nyingine kwa ajili ya kuondoka kwenda Mbeya. Abiria 104 walikubali kusema si wakaondoka siku hiyo hiyo kwa ndege nyingine, na abiria 18 waliomba wabadilishiwe ndege wasiondoke na ndege hiyo. Baada ya tukio hilo kulitolewa taarifa kwa kweli ambazo si za kweli na si za kistaarabu kwa waandishi. Zilitolewa taarifa nyingi sana ambazo kwa kweli haziendani na hali ilivyokuwa. La kwanza kwamba kulikuwa na moto, hakukuwa na moto, kulikuwa na moshi. Na procedure au utaratibu unapotokea moto kwenye ndege isingekuwa katika hali ambayo marubani na watumishi wetu ambao walikuwa ndani ya ndege walifanya au hatua ambazo wamechukua ingekuwa ni tofauti. Walisema pia kwamba kulitolewa vifaa vya kupumua, yani mask, oxygen mask, ambapo ni uongo. Hakuna oxygen mask yoyote, wanaweza wakatafuta abiria wakalieleza hilo. Na sisi napotolewa hata leo tunaweza tukakwambia kwamba vinapowekwa vitu kama hivyo kuna taarifa ambazo sisi tunapata na utazifuatia, utajua kweli vimewekwa, havikuwekwa. Ilielezwa hata muda uliokaa, kuna wengine wanasema ilikaa masaa 3, wengine 5. Si kweli. Ndege ilikuwa imesafiri nafikiri takribani dakika 30 hivi. Na kwa uzuri sisi ndege zetu zote tunafuatia. Kwa hiyo ni hii, lakini abiria wetu walifika, walimshukuru kapteni kwa kazi nzuri aliyofanya, waliwashukuru wahudumu wetu ndani ya ndege kwa kazi nzuri waliofanya, na walikuwa tayari hata kubadilishiwa ndege na kuendelea na safari.
Ni tukio ambalo linatarajiwa kwa Sababu hiki ni chombo cha usafirishaji, na linapotokea sisi tuna taratibu zetu.
Kwa hiyo engine moja ikifeli, nyingine inakuwepo na watu wanaweza kufika katika hali ya usalama kabisa. Kwa hiyo kama kuna maswali yoyote tunaomba mtuulize. Shirika letu liko salama, ndege zetu ziko salama, na marubani wetu na wahudumu wetu wa ndege wako wamefundishwa katika umahiri ambao unafuata kanuni za sheria za anga za kitaifa na za kimataifa.
Tatizo hili lilipotokea, tuliweza kutoa taarifa kwa haraka iwezekanavyo, na tunashukuru Mungu pia kwa rubani aliweza kutuambia msiwe na wasiwasi, tuta handle situation, endeleeni na procedure zenu. Kauli hiyo iliweza kutupa nguvu na tukaweza kufanya kazi kwa weledi na kuwareassure abiria waliokuwa wamepaniki sana, tukaweka wote wakawa katika comfort zone, na baada ya dakika 5 ule moshi uliweza kuisha na tukarudi salama Dar es Salaam.